Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, tutakuwa pamoja na waandishi wetu na wachambuzi wa mambo kukupa habari kutoka kote ulimwenguni, lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Jeneza la Malkia Elizabeth wa Uingereza limewekwa katika kanisa la St Giles Cathedral mjini Edinburgh, Scotland kwa saa 24 ili kuwapa fursa wananchi kumwaga kiongozi huyo aliyefariki wiki iliyopita. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya akutana na Rais mteule William Ruto wakati nchi ikisubiri kuapishwa kwa rais mpya kesho. Tunaanza taarifa zetu huko Uingereza ambapo jeneza la Malkia Elizabeth wa Uingereza limewekwa kwenye kanisa la St Giles Cathedral mjini Edinburgh, Scotland kwa saa 24 ili kuwapa fursa wananchi kumwaga kiongozi huyo aliyefariki wiki iliyopita. Mwili wake uliwasili kwenye kanisa hilo leo mchana ambako kulifanyika sala ya kwanza ya mazishi iliyohudhuriwa na kijana wake Mfalme Charles na wa jamaa za familia yake na wageni wa heshima. Hapo kesho mwili wa Malkia utasafirishwa kwa ndege hadi London ambako ibada mbalimbali za mazishi zitafanyika kabla ya maziko rasmi ya kwanza ya kitaifa kufanyika Septemba 19. Kabla ya ibada hiyo hii leo Jumatatu, Mfalme Charles alihutubia mabaraza mawili ya bunge la Uingereza kwa mara ya kwanza kama mfalme na mkuu wa taifa. Mfalme Charles amelitaja bunge la nchi hiyo kuwa ni chombo hai na cha kupumua kwa demokrasia yetu na kuahidi kufuata mfano wa marehemu mama yake Malkia Elizabeth katika kudumisha uhuru. Aliyasema hayo alipokuwa akihutubia mabaraza yote mawili ya bunge leo Jumatatu. Charles aliwasili katika ukumbi wa Westminster mjini London huku kukiwa na shamra shamra za tarumbeta akifuatana na mkewe Camilla Malkia Consort kwa ajili ya kuhutubia kama sehemu ya mfululizo wa matukio kufuatia kifo cha Malkia Alhamisi wiki iliyopita katika nyumba yake ya mapumziko huko Balmoral, Scotland baada ya miaka 70 ya kushikilia taji la Malkia. Katika hotuba yake Charles alisema akiwa bado mdogo, Malkia alijitolea kuitumikia nchi yake na watu wake na kudumisha misingi madhubuti ya serikali ya kikatiba ambayo ni kiini cha taifa letu. Ahadi hii aliiweka kujitolea kusikokuwa na kifani.
We gather today in remembrance of the remarkable span of the Queen's dedicated service to her nations and peoples.
Tumekusanyika leo kwa ukumbusho wa kipekee kwa muda aliyojitolea Malkia kwa taifa na watu wake. Akiwa mdogo sana, Malkia aliahidi kulitumikia taifa lake na watu wake ili kudumisha misingi yenye thamani ya serikali ya kikatiba ambayo iko katika moyo wa taifa letu. Ahadi hii aliiweka kwa kujitoa kusiko na kifani. Aliweka mfano wa wajibu usio na ubinafsi ambao kwa msaada wa Mungu na ushauri wenu nimeazimia kuufuata kwa uaminifu.
She kept with unsurpassed devotion.
Charles mwenye umri wa miaka 73 ambaye moja kwa moja anakuwa mfalme wa Uingereza na maeneo mengine 14 yakiwemo Australia, Canada, Jamaica, New Zealand na Papua New Guinea. Wakati wa kifo cha mama yake anajulikana kwa kuelezea maoni yake kwa masuala mbalimbali kuanzia mambo ya mazingira hadi masuala ya vijana. Tutaendelea kukuarifu zaidi kuhusu ratiba zinazoendelea huko Uingereza. Rais anayeondoka madarakani huko Kenya Uhuru Kenyatta hii leo amekutana na mrithi wake William Samoei Ruto katika ikulu ya rais Nairobi kabla ya kuapishwa kesho Jumanne. Hii ni mara ya kwanza kwa viongozi hao wawili waliotofautiana baada ya salamu za heri Machi 2018 kati ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kukutana tangu ushindi wa Agosti 9. Katika hotuba yake ya mwisho hii leo, Rais Uhuru Kenyatta amempongeza William Ruto na kumtakia kila laheri katika majukumu yake ya kuongoza Wakenya kama rais wa tano. Aidha, amezungumzia pia jinsi utawala wake wa miaka 10 ulivyofanikisha miradi kadhaa na ajenda alizoahidi Wakenya kupitia manifesto yake. Kenyatta anatarajiwa kumkabidhi madaraka rais mteule Ruto Jumanne katika kituo cha kimataifa cha michezo cha Moi Kasarani siku ya Jumanne, ambapo wakuu wa nchi 20 kutoka kote barani Africa wanatarajiwa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa Ruto katika kituo hicho cha michezo. Naam, na hivi sasa basi tunaungana na mwandishi wetu wa Nairobi huko Kenya, Hubbah Abdi kutuarifu zaidi yanayoendelea huko Kenya. Huba, wa Kenya leo ni kama wanamuaga Rais Uhuru Kenyatta na bila shaka kumekuwa na matukio mbalimbali yanayoendelea huko. Tuambie kwa ufupi.
Naam, asante sana Maria. Kuonekana leo kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Rais mteule William Ruto, kwanza haya inasemekana kwamba imepunguza ile wasiwasi ambayo ilikuwa miongoni mwa Wakenya. Manake tangu Wakenya waliposhiriki uchaguzi wa Agosti 9, Rais Uhuru Kenyatta hakuonekana kumpigia Bwana William Ruto au hata kumpongeza katika ushindi wake. Lakini wamekutana leo katika ikulu ya Nairobi saa chache tu kabla ya kuapishwa kwake hapo kesho, na kwa Wakenya hii ni sawa na kupunguza ile wasiwasi ambayo ilikuwepo kwamba je, Rais Kenyatta atakapokutana na William Ruto kesho mbele ya wageni, mbele ya viongozi kutoka mataifa mengine, je, itakuwaje? Kwa hivyo siku ya leo kukutana kwa hawa wawili kumeonyesha kwamba kweli wameweza kuzika tofauti zao kwa ajili ya Wakenya.
Na Rais Kenyatta atakumbukwa kwa mambo gani ambayo ameyafanya kwa taifa la Kenya, kwa Wakenya na wakati wa utawala wake kwa miaka 10?
Naam, Rais Kenyatta hii leo pia ameweza kuzungumza na Wakenya na katika hotuba yake ameelezea tangu miaka 10 alipokuwa usukani, ajenda ambazo ameweza kuzifanikisha, masala ya elimu, afya, miundombinu na vile vile miradi ambayo ilianzishwa chini ya utawala wake imeweza kukamilishwa. Kumbuka Maria kwamba hawa wawili walikuwa pamoja katika utawala wa mwaka 2013 na utawala wa mwaka 2017, na kupitia manifesto ambazo zilikuwa ya mwaka 2013 na mwaka 2017 inaonyesha kwamba ilikuwa ni yao wote wawili, na japo waliweza kuachana mwaka 2018, Rais Kenyatta aliendeleza ile ajenda ambayo ilikuwa ni ya wote wawili. Kwa hivyo Rais Kenyatta anapozungumza leo kuhusu utawala wake, nadhani ni sawa na kusema kwamba labda angependa mwenzake kuendeleza yale ambayo labda hakuweza kuyafanikisha katika utawala ambao unakamilika hapo kesho, labda baada ya kuapishwa kwa William Ruto.
Katika hotuba yake bila shaka kuna jambo ambalo ni kuu sana, maurithi ambao amewachia Wakenya ni lipi basi?
Naam, amezungumzia sana umuhimu wa Wakenya kuwa kwa pamoja zaidi. Maanake alipozungumza leo amemtaka Rais mteule William Ruto kuhakikisha kwamba anaweza kuongoza taifa kama rais wa tano, kama mtu ambaye anaweza kuwaunganisha Wakenya. Kumbuka Rais Uhuru Kenyatta alipofanya mazungumzo na salamu pamoja na Bwana Raila Odinga mwaka 2018, kwake ilikuwa ni kuzika ile tofauti ambayo ilikuwa kati yao kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo anamtaka Rais William Ruto atakapoapishwa hapo kesho kuhakikisha kwamba nchi haigawanyiki, na kwa Wakenya wengi kwamba kwa mara ya kwanza katika chaguzi iliyofanyika hapa nchini Kenya hakujashuhudiwa mavurugo yoyote ama mzozano ama mgogoro. Kwa hivyo wanasema kwamba huenda labda ile kutana kwa Rais Kenyatta na Raila Odinga mwaka 2018 kulisaidia katika kuzima uhasama na joto la kisiasa. Kwa hivyo la muhimu kwake zaidi ni kumwomba Bwana William Ruto kuhakikisha kwamba atakapotoa ule uongozi hapo kesho, basi aweze kuendeleza kuwaleta Wakenya pamoja na kutobagua kwa wale ambao hawakumpigia kura.
Unaweza kutudokeza kwa ufupi tu kwamba kesho katika makabidhiano ya madaraka ni mambo gani basi ambayo yanaweza yakafanyika? Na tumesikia kwamba kuna viongozi kutoka mataifa 17 watakaowasili kuhudhuria sherehe hizi.
Na kama ilivyo ada katika kupeana ile ama kukabidhi ile madaraka, basi Rais Uhuru Kenyatta kesho kwanza anatarajiwa kufanya ama kupitia gwaride yake ya mwisho katika uwanja wa Moi Kasarani, na vile vile katika kupeana ile mamlaka kutoka na wageni ambao wamewasili tayari hapa nchini Kenya. Wameweza kuwasili baadhi yao kutoka mataifa jirani na vile vile bara la Africa. Kwa hivyo hapo kesho ni shughuli ya kupeana ile tunaita sword, instrument of power, kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta katika utawala wa 4 hadi utawala wa William Ruto ambaye atakuwa sasa ndio rais rasmi hapo kesho. Kwa hivyo ana mambo kadhaa ambayo atakuwa anafanya kesho baada ya kupeana ile sword pale katika uwanja wa Kasarani, wataelekea katika ikulu ya Nairobi, na pia natarajiwa Bwana William Ruto kuweza kupata ile gun salute ambayo itafanyika katika ikulu ya Nairobi.
Swala la usalama Uba likoje? Bila shaka kunakokuwa na sherehe kama hizi na wageni wengi kutoka nchi mbalimbali, kuna mambo hufanyika. Nini unachokiona we kama mwandishi?
Naam, kwa kawaida Maria, nchi ya Kenya katika hafla zozote, hata sio hii peke yake ambayo inatarajiwa hapo kesho ya Bwana William kuapishwa, hafla yote ya kitaifa ambayo hufanyika katika jiji la Nairobi, mara nyingi usalama unaimarishwa zaidi. Na tunavyozungumza sasa Maria, tangu matayarisho yalipoanza katika uwanja wa Kasarani hadi tunavyoendelea kuzungumza kwa sasa, maafisa wa usalama wamekuwepo katika eneo hilo na wanatarajiwa kuwepo pale hadi kesho ama hafla ya kesho itakapoweza kukamilika na viongozi wote kuelekea kwa chakula cha mchana katika ikulu ya Nairobi.
Shukran sana Uba, tukuache basi uendelee kujiandaa. Bila shaka kesho tena tutakuwa nawe ili kupata yale yanayoendelea huko Nairobi. Na tukitoka huko Kenya tuelekee Tanzania ambapo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesihi mataifa barani Africa kuwekeza zaidi katika ujenzi wa vijana na wanawake kutokana na nafasi walionayo katika sekta kama vile kilimo, viwanda, biashara na teknolojia, hali itakayochochea tija zaidi katika maeneo hayo na kuwezesha ukuaji wa ajira, biashara na uchumi miongoni mwao.
Mwanahabari wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu yuko tayari kutuarifu.
Katika ufunguzi wa mkutano maalum kwa wanawake na vijana kutoka mataifa mbalimbali barani Africa ambao wanakutana jijini Dar es Salaam kujadili namna gani makundi hayo yatashiriki fursa zitokanazo na itifaki ya makubaliano ya eneo huru la biashara Africa AfCFTA, Rais Samia amesema kuwa na nguvu kazi isiyo na ujuzi ni miongoni mwa changamoto inayokwamisha jitihada za maendeleo barani Africa.
Tukiwa na nguvu kazi imara yenye ujuzi wa kutosha, tutatumia mali asili zetu vizuri, ikiwa ni pamoja na kuziongezea thamani na kuendeleza ukuaji wa uchumi, hatimaye kuwezesha Africa kuwa na mchango mkubwa katika soko la dunia.
Kuhusu nafasi ya wanawake na vijana katika makubaliano hayo ya eneo huru la biashara Africa, Rais Samia amesema bado kuna kazi ya kufanya, kwani hakuna usawa wa kijinsia katika biashara.
Nipende kuwashukuru wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Africa kwa kufanya maamuzi ya busara ya kuanzisha itifaki maalum ya wanawake na vijana kwa lengo la kuimarisha usawa wa kijinsia kwenye biashara.
Wanawake wanaozalisha bidhaa mbalimbali huku wakiwa na matamanio ya kufikia masoko ya nje ya mataifa yao kwa wingi, wanaeleza kuwa bado vikwazo ni vingi licha ya kusikia makubaliano mengi yakizungumzwa katika majukwaa mbalimbali.
Yale makubaliano yanapofanyika, ikija kwenye utendaji, kuna vitu ambavyo haviendani na yale makubaliano. Kwa ushauri wangu ni kwamba makubaliano yanapofanyika, tuangalie namna gani tunasimamia utendaji ili kila kitu kiende sawa.
Mi nimejaribu sana kwenda East Africa, kwenda Kenya, Uganda, Rwanda, kujaribu kuuza bidhaa zangu, lakini wanaziona, wanazipenda, lakini wanasema kuna complications za kusafirisha, exporting, kuna licenses, vitu kama hivyo ambavyo ndio inafanya inashindikana.
Saa nyingine tunakuwa tunahangaika sana kupata leseni kwa ajili ya usafirishaji, kwa sababu hatuna njia rahisi za kufahamu kujua ni nini tunatakiwa tufanye na ofisi ipi ya kuanzia. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunachelewa kupitia hapo, lakini baada ya kupata usuluhishi inakuwa ni rahisi kwetu kusafirisha.
Mitaji kwa vijana ni moja ya changamoto kubwa hivi sasa, kwa mujibu wa Fatma Fungo, mkurugenzi wa shirika la Kiona Youth Coordinates, ambaye anaeleza kuwa kunahitajika mapitio ya sera zinazosimamia vijana ili kukabili changamoto kama hiyo.
Serikali yetu inatakiwa kutumia njia mojawapo sahihi ya kuweza kuimarisha jukwaa hili huru la biashara na ushiriki wa vijana kwa kuzingatia kuendelea kufanya marekebisho ya kisera ili yaweze kuendana pamoja na zile aspiration ya ajenda 2063 pamoja na masuala pia mengine yakiwemo maendeleo endelevu.
Msisitizo wa mataifa ya Africa kufanya biashara baina yao umeendelea kutolewa katika majadiliano ambayo yanaendelea hivi sasa hapa, huku mataifa hayo yakisisitizwa kuendelea kuondoa vikwazo visivyo vya kikodi na kuwezesha maandalizi bora na mazuri kwa ajili ya makubaliano ya eneo huru la biashara barani Africa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Taarifa yake Idi Uwesu inatupeleka katika mapumziko. Tutarejea baada ya sekunde chache. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Tunapatikana live kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, bila kusahau Facebook na Twitter. Lakini katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya, mwenzangu Idi Ligongo yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia yale yanayoendelea ulimwenguni katika masuala ya michezo. Tutakaporejea atakuwa akituarifu kuhusu taarifa hizo. Kumbuka, taarifa kubwa tulionayo hivi leo ni maandalizi ya kubadilishana madaraka kule nchini Kenya kati ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto ambaye anampokea, ambapo kesho ndio atakuwa makabidhiano rasmi. Lakini vile vile shughuli zinazoendelea kule Uingereza baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wiki iliyopita, tutaendelea kukupasha katika matangazo haya Duniani Leo kadiri siku zinavyoendelea. Endelea kuwa nasi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Naam, unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Katika maadhimisho ya miaka 21 ya mashambulizi ya Septemba 11 hapa nchini Marekani, Wamarekani walikusanyika kuwakumbuka wale waliopoteza maisha. Hadija Riami anasoma ripoti ya Marcus Hatton.
Rais Joe Biden aliweka shada la maua jana Jumapili huko Pentagon, nje kidogo ya Washington, ambako watu 184 waliuawa wakati ndege iliyotekwa nyara ilipopiga kwenye jengo hilo. Rais alitambua majonzi waliopata familia za wale waliopoteza maisha na kuahidi kuiweka Marekani katika hali ya tahadhari dhidi ya mashambulizi yoyote mengine.
No terrorist could touch the wellspring of American power.
Hakuna gaidi anaigusa nguvu ya Marekani. Ni juu yetu kuiweka salama kwa niaba ya wale wote ambao wamepoteza maisha miaka 21 iliyopita. Kwa niaba ya wale wote ambao walijitolea nafsi zao kwa taifa hili kila siku tangu siku hiyo. Hii ni kazi yetu sote.
That's a job for all of us.
Huko New York, makamu rais Kamala Harris na mume wake Doug Emhoff walihudhuria sherehe kwenye eneo la kumbukumbu mahali ambapo yalikuwepo majengo pacha ya World Trade Center wakati huo.
Jaime Concepcion. Albert Conde.
Familia zilisoma kwa sauti majina ya waathirika huku wakikaa kimya kwa muda, saa ambayo ndege ziliyapiga majengo hayo mawili na kusababisha vifo takriban vya watu 3,000. Michael, mume wake Diane Massaroli, alikuwa akifanya kazi kwenye ghorofa ya 101 katika eneo la North Tower.
Oh, he was the best person ever.
Alikuwa mtu mzuri sana, baba mwema, mume mzuri, mfanyakazi hodari. Alipenda mchezo wa ball. Alikuwa mtu wa aina yake. Ndiyo maana kila mwaka nakuja hapa na kubeba picha yake. Hata watu ambao hawajawahi kumfahamu wanamjua na kukumbuka sura yake kwa sababu alikuwa na maisha yenye thamani.
My cousin Louis Joseph Nagy II, Joey.
Katika kumbukumbu ya kitaifa ya ndege namba 93 huko Shanksville, Pennsylvania, mke wa Rais Jill Biden aliwakumbuka abiria wa ndege hiyo ambao waliiangusha ndege iliyokuwa imetekwa na kuvuruga azma ya shambulizi kuja Washington.
So as we stand on this sacred and scarred earth,
Kama tunavyosimama katika ardhi hii takatifu na yenye makovu, rekodi ya majonzi yetu sote na kumbukumbu ambazo tunaishi nazo hadi hivi leo. Hili ni jambo ambalo tutakuwa nalo siku zote. Matumaini yataishinda chuki, mapenzi yataishinda hasara, na uhusiano ambao utatuweka pamoja katika haya yote.
That defies loss and the ties that hold us together through it all.
Jamii nyingine kote nchini zilifanya kumbukumbu zao ikiwa ni pamoja na kuwasha mishumaa, huduma za kidini na kumbukumbu nyingine. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wataalamu wa masuala ya anga na usafiri wa ndege barani Africa wanakutana kwenye mji mkuu wa Rwanda, Kigali, kwa muda wa siku mbili kujadili changamoto zinazokabili usafiri wa anga. Mafundi hao wanasema sekta ya anga barani Africa bado ina matatizo kadhaa, ikiwa ni pamoja na sheria kali zinazofunga usafiri wa anga miongoni mwa mataifa, lakini pia athari za janga la COVID-19 zimeifanya sekta hii kuzidi kudorora. Mkutano huu kwa hiyo unatazama kwa undani zaidi lipi la kufanya baina ya mataifa ili kurahisisha usafiri wa anga na kubuni ajira mpya kwenye sekta hiyo.
Rais Paul Kagame wa Rwanda aliyefungua mkutano huo amesema kwamba serikali zina jukumu la kuhakikisha zinakabili matatizo hayo ili sekta hii iweze kupiga hatua kuliko ilivyo sasa. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC, na hivi sasa Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa mengineyo Duniani Leo.
Mamia Waislamu wenye msimamo mkali wa Indonesia wameandamana katika mji mkuu wa Jakarta wakiitaka serikali kubatilisha uamuzi wake wa kuongeza bei ya mafuta, wakisema kwamba itaathiri maisha ya watu ambao tayari wanakabiliwa na athari za janga la virusi vya korona. Bei ya mafuta imepanda kwa asilimia 30 kuanzia mwezi uliopita baada ya utawala wa Rais Joko Widodo kupunguza ruzuku kwa mafuta ili kupunguza pengo la bajeti ambalo limefikia mamilioni ya dola. Maafisa wamefunga barabara zinazoelekea kwa ikulu ya rais, huku waandamanaji waliokuwa wamevalia kanzu nyeupe wakiwa wamejaa kwenye barabara kuu za Jakarta. Waandamanaji wamebeba bendera za taifa na bendera zenye ujumbe wa kutangaza imani yao katika dini ya Kiislamu. Wamepaza sauti zenye ujumbe kwamba Mungu ni mkuu na kwamba wanatetea maslahi ya wafanyakazi wa nchini humo. Mahakama nchini Pakistan imeongeza muda kwa ombi la kuzuia kukamatwa kwa aliyekuwa waziri mkuu Imran Khan hadi Septemba 20. Hatua hiyo imechukuliwa wiki tatu baada ya polisi kumfungulia mashtaka ya ugaidi kiongozi huyo maarufu wa upinzani nchini Pakistan. Hatua ya mahakama ni afueni kubwa kwa Khan kutokana na kwamba inampa kinga ya kutokamatwa kuhusiana na madai yanayomwandama ya kutishia polisi na jaji mwanamke akihutubia umati wa kisiasa mwezi uliopita. Nchini Pakistan, mashtaka ya ugaidi yanaweza kufunguliwa dhidi ya mtu yeyote anayeshutumiwa kwa kutishia afisa wa serikali, jeshi la nchi au taasisi yoyote ya usalama. Kulingana na polisi, Khan alimkosoa mkuu wa polisi wa Islamabad na jaji mwingine akisema kwamba wakuwe tayari kuwajibika na kwamba atachukua hatua dhidi yao. Serikali ilijibu kwa kumfungulia mashtaka ya ugaidi. Khan aliondolewa madarakani kupitia kura ya kukosa imani naye iliyopigwa na bunge mwezi Aprili. Nafasi yake ilichukuliwa na waziri mkuu Shehbaz Sharif ambaye anataka Khan afunguliwe mashtaka kulingana na sheria ya kupambana na ugaidi ya mwaka 1997. Mafuriko yameendelea kuharibu makao ya watu katika mkoa wa Sindh nchini Pakistan wanaposubiri msaada zaidi kuwafikia. Mvua ya masika imeendelea kunyesha kusini magharibi mwa Pakistan, nchi yenye kiwango kikubwa cha umaskini. Wakazi wa Dadu wanatumia usafiri wa boti kuhamia sehemu salama na baadhi wanaishi kwenye mahema. Kuna wasiwasi kwamba mafuriko yanaweza kuongezeka katika sehemu za Dadu mto Indus unapoendelea kujaa. Mvua kubwa imeendelea kunyesha Pakistan tangu katikati ya mwezi wa Juni. Karibu watu 1400 wamefariki na 13,000 kujeruhiwa, huku mamilioni wakiachwa bila makao kutokana na mafuriko yaliyoanza mwezi Juni. Barabara na mawasiliano vimeharibika. Na chama chenye msimamo mkali cha mrengo wa kulia kinachopinga uhamiaji cha Sweden Democrats kinaonekana kupata matokeo mazuri zaidi katika siasa za nchi hiyo kufuatia uchaguzi wa Jumapili. Matokeo ya hesabu ya kura yanaonyesha kwamba chama hicho kimepata asilimia 21 ya kura. Kampeni ya chama hicho imeangazia namna ya kukabiliana na ghasia za bunduki na makundi ya uhalifu. Matokeo ya kura pia yanaonyesha kwamba muungano wa vyama vya mrengo wa kulia kikiwemo chama hicho cha Sweden Democrats unaweza kushinda muungano wa vyama vya mrengo wa kushoto unaoongozwa na Waziri Mkuu Magdalena Andersson na kuunda serikali mpya. Kiongozi wa Democrat Jimmie Åkesson ameambia waandishi wa habari kwamba alikuwa mwenye furaha kuwa chama hicho kinaelekea kuwa cha pili kwa ukubwa nchini humo. Tume ya uchaguzi imesema kwamba itatangaza mshindi Jumatano. Uchaguzi huo umekuwa na ushindani mkali sana kiasi cha kutoweza kutabiri mshindi.
Wapenzi wa michezo, wakati ni wenu, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Leo studioni ni Idi Ligongo anakuletea habari za michezo.
Na moja kwa moja tunaanzia barani Ulaya ambapo klabu bingwa barani humo inarejea tena wiki hii ambapo Robert Lewandowski atarejea Football Arena Munchen akiwa na rekodi nzuri ya kufunga hat-trick katika ushindi mzito wa klabu yake ya Barcelona ya magoli 5-1 dhidi ya Viktoria Plzen. Mabingwa wa Bundesliga Bayern Munich wameshinda michezo yote minne ya mwisho waliokutana na Barca na wakifunga magoli 17, manne yakiwa ya Lewandowski mwenyewe. Lakini swali kubwa linawekwa, uwepo wake akiwa na klabu ya Barca utabadilisha matokeo haya katika mchezo utakaokutanisha klabu hizo kubwa mbili barani Ulaya, yaani Bayern Munich na Barcelona. Michezo mingine ya kesho itakuwa kati ya Inter Milan ikikabiliana na Plzen, Sporting CP ikiwa mwenyeji wa Tottenham, Ajax Amsterdam ikiwa nyumbani kwa Liverpool Anfield, Porto itakumbana na Bruges, Leverkusen ikivana na Atletico Madrid, huku Marseille ikiwa mwenyeji wa Frankfurt. Carlos Alcaraz alitumia mchanganyiko wa nguvu na ukomavu kumfunga Casper Ruud kwa seti 6-4, 2-6, 7-6-1 na 6-3 katika fainali ya mashindano ya US Open hapo jana na kujipatia ushindi wake wa kwanza wa mashindano makubwa akiwa na umri wa miaka 19 na kuwa mwanaume mwenye umri mdogo kabisa kuwekwa nambari moja. Kwa muda mchache alionyesha kuwa na uchovu na kupata wakati mgumu wa kufika katika fainali, jambo ambalo hakuna mchezaji yeyote aliyekabiliana nalo jijini New York kwa kipindi cha miaka 30. Alcaraz alipoteza seti ya pili na akakaza uzi na kufanikisha kurejea mchezoni. Alcaraz amefanikisha ushindi wake katika mchezo ambao wachezaji wote walikuwa wakisaka ubingwa wa kwanza wa mashindano makubwa na nafasi ya kwanza ya mchezo huo katika viwango vinavyowekwa na kompyuta toka mwaka 1973. Mu Ireland Rob Hogan ametoa mashindano ya 2022 ya British Open Speed Golf licha ya mpinzani wake kuonyesha umahiri mkubwa kwa kuweka mpira kwenye shimo kwa mara 18 ndani ya dakika 30. Jamie Taylor Cardwell amefanikiwa kumaliza raundi yake ya pili kwa kufanikisha mashimo 18 ndani ya dakika 29 na sekunde 32, ikiwa ni rekodi ya juu kuwekwa katika mashindano kama hayo duniani. Washindi wengine katika mashindano hayo ni Luke Willett wa Uingereza aliyeshika nafasi ya pili baada ya kufanya ustadi mkubwa, huku nafasi ya tatu ilienda kwa Scott Dowell wa Marekani. Na mashindano ya Tour of Salala yameanza Jumapili kwa zaidi ya waendesha baskeli 70 wakiwakilisha timu 11 zinazoshiriki mbio hizo zenye hatua 4. Hatua ya kwanza inajumuisha kilomita 116 kutoka Darbat Waterfall mpaka Ain Ishat. Mwendesha baiskeli wa Emirati Saif Al-Kaabi ambaye alishinda hatua hiyo, huku mchezaji mwenzake wa timu moja Jabir Al Mansur alishika nafasi ya pili, wote kwa pamoja wakijiunga katika mstari wa mwisho. Mwendesha baiskeli mwingine wa Emirati Khalid Mayouf alishika nafasi ya tatu. Mchezaji wa timu ya taifa ya Falme za Kiarabu Saif Al-Kaabi ameshinda jezi tatu za dhahabu, fedha na kijani, huku mchezaji mwenzake Abdullah Al Hamdan akishinda jezi nyeupe. Mashindano hayo yameandaliwa na shirikisho la mbio za baiskeli la Oman na kufadhiliwa na manispaa ya Dhofar na Wizara ya Urithi na Utalii. Ni hayo katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo, shukran kwa kuwa nami.
Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio kupitia voaswahili.com, ambapo leo katika kipindi chetu cha Kwa Undani mwenzangu Kenneth Bwire ataangazia kuhusu kuagwa Rais Uhuru Kenyatta na tathmini ya utawala wake kwa miaka 10. Unaweza pia kutembelea mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe, ambako kule utatoa maoni yako zaidi. Tuonane kesho panapo majaliwa.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.